Tunaendelea kukupa burudani za kimichezo, tetesi za usajili zikiwa zinaenda kwa kasi sana, na huku klabu ya Yanga tukiwa tunashukuru kama moja kati ya idara ambayo inahakikisha kwamba wachezaji ambao wamekuwa wakiimbwa sana basi wamekuwa hawaimbwi kwa maneno tu bali kwa vitendo. Celestin Ecua ambaye hivi sasa kama unapata nafasi ya kwenda kwenye akaunti yake ya Instagram ni kwamba tayari ni mchezaji rasmi wa kikosi cha Yanga na ameposti yeye mwenyewe, yani kabla hajatambulishwa tayari ameshajitambulisha mchezaji huyu kutokea ASEC Mimosas. Na nafikiri katika idara ya ushambuliaji klabu ya Yanga kwa Celestin Ecua, kutokana pia na tayari kumesha kuwa na nafasi ambayo walishawahi kufanya biashara kati ya klabu ya ASEC Mimosas kwa wachezaji mbalimbali, wakina Pacome Peodoh Zouzoua, wakina Stephane Aziz Ki, wakina Yao Kouassi Attohoula. Tunaamini mchezaji anayetokea ASEC Mimosas hawezi akawa mbaya. Huo ni ukweli na huo ni uhalisia, yani sawa sawa na mchezaji ambaye anatokea katika klabu ya Ajax. Tunaamini ni lazima kwamba anaweza kawa ni yupo katika ubora mkubwa sana. Kwa hiyo kuhusu issue ya ASEC Mimosas the same pia tunaamini. Lakini niamie upande wa klabu ya Simba ni kwamba umesharuhusu mazungumzo kati ya klabu ya MS Alger ambayo iliyofanyia fitna klabu ya Yanga kuweza kuingia kwenye hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la klabu bingwa, na unaambiwa tayari umeshafungua jarada la mazungumzo na mchezaji Kibu Dennis Kibu Prosper ambaye tayari tunaona kabisa kwamba kuna nafasi ama uwezekano wa kwenda kwenye klabu ya MS Alger. Na kutokana pia na redirect ya scouting kwenye klabu ya Simba ni kwamba inahitaji pia kuleta maingizo mapya mengi sana kuliko yale ambayo tumeshazoea. Kwa kuhusu pia issue ya Kibu Dennis ni wazi kwamba tayari MS Alger wameshafanya makubaliano na wapo kwenye mazungumzo, yani ni kuconfirm tu kwa pesa ambayo Simba wanahitaji, lakini pia na ofa ambayo wakala wa Kibu Dennis atakuwa ameweza kuridhia, pamoja pia na maridhiano ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo je, itawezekana? Na kama itakuwa imewezekana, basi ni kwamba Kibu Dennis atakuwa sio tena wekundu wa Msimbazi, bali itakuwa ni MS Alger maadui wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo huku Celestin Ecua akiwa anatua kwenye kikosi cha Yanga, na tayari kwa uthibitisho zaidi ni kwamba nenda kwenye mtandao wa Instagram wa akaunti ya Celestin Ecua, tayari ameshajitambulisha kwamba yeye ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Sasa kama yeye ameshajitambulisha, wewe unakataa ili iweje? Celestin Ecua, Musa Bala Conte, kikosi cha wanayanga. Lakini kwa Kibu Dennis tayari MS Alger wameshafanya yao na wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanampata kijana huyu kutokea wekundu wa Msimbazi.